Mkristo imara yuko tayari kuchinjwa, tayari kutukanwa kwa ajili ya Bwana. Anasonga mbele hata akitukanwa, kwa sababu kuna nguvu ndani. Huyo ni Mkristo imara. Na Wakristo imara ndio hubiri neno mpaka leo likafika kwetu. Hakuna legelege aliyebeba Injili. Waliobeba Injili ni watu imara ndani ya mioyo yao. Walisikia Yesu vizuri, walimuona Yesu vizuri, walimwamini vizuri, hawakubahatisha. Hao ndio walihubiri Injili, walikuwa tayari kupigwa mawe, fukuzwa na ume zao na wazazi wao, tupwa gerezani. Walikuwa si kwa sababu walikuwa, ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye ni nguvu isiyofananishwa na nguvu nyingine yoyote popote duniani. Huwa anafanya kitu kimoja. Ni ajabu, mambo yasiyotazamiwa hayajawahi kutokana na serikali yoyote ya dunia, hata Marekani, hata ya China. Mambo yasiyotazamiwa yanatokana na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Aliwahi kufanya mambo kadhaa duniani. Huyu unayemsema aliwahi kufanya matukio machache. Aliwahi kukata maji, maji hayana uhai, maji hayasemagi, lakini aliamua katika huku na huku, watu wakapita katikati. Tukio la pekee duniani mpaka leo ni simulizi. Lilikuwa tukio limetoka kwenye mikono yake, tukio la pekee. Madaktari wamesema haiwezekani, Yesu anasema inawezekana. Nafanya tukio la pekee. Maana kwa yule mama anazaa mtoto wa kiume, jina lake Daudi. Anayefanya ni peke yake, ni Mungu afanyaye matukio. Tulipewa nguvu ije juu yetu tuweze kukabili makata. Maimuna wa Kwazoo mgeule, tunaweza kumkabili Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu. Hata wangeroga, hata wangekesha wanaroga, tukiwa na Roho Mtakatifu wanajisumbua bure. Maana tunaye ndani, yumo ndani, yumo ndani. Akijaa ndani yako utakuwa Mkristo imara, hautaogopa chochote. Hata kama umeonewa utasimama na Bwana. Sikia mstari wa 49 anasema, Luka 24 mstari wa 49. Tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba. Ngabo shaka. Wow! Yesu anawaambia wanafunzi, tazama nawaletea ahadi ya Baba aliye juu juu yenu. Msiondoke hapa mpaka mjazwe nguvu. Usiondoke hapa mpaka umesikia umejazwa, mtu uwe na kiu. Mama uwe na kiu ya kujazwa Roho Mtakatifu. Anasema nawaletea habari, ahadi ya Baba. Sikia, wakati naomba usiku wa jana nisikia raha ya pekee sana. Bwana nafanya mambo ni mimi nitendaye, mambo ya ajabu yasiyotarajiwa, hayajawahi kutoka kwenye mkono wa mtu mwingine. Akasema nakumbuka, hey, mimi nilisababisha tanuri kunyamaza kwa kimvuli. Ni mimi nilisababisha tanuri iliyochochewa zaidi ya mara 7 na hasia ya ufalme ikawa kama kimvuli. Mimi nilisababisha.
Niona mtoto wangu Daniel na Meshaki wamenitumaini, sikutaka kuwaibisha, nikashuka kwenye tanuri. Mtu wa nne nikakaa natembea, ile moto kawageuka kimvuli, ni mimi nilisababisha. Yesu anafanya matukio yasiyotegemewa popote duniani. Kanisa lazima tuelewe, lazima tusikae kwenye mkao wa kutoelewa. Elewa, Baba amesema, Yesu ametamka na kutumia na achilia ahadi ya Baba. Ameniambia kuna ahadi, msitoke hapa mpaka mjazwe. Sikia, enzi zetu wakati tunaokoka, baba zetu kuna tuambia usiende kushuhudia barabarani kama hujajazwa Roho Mtakatifu kwanza. Tulikuwa tuende kushuhudia barabarani mpaka tumejazwa, kwa sababu barabarani kuna matusi. Nishawahi kumwagia ukoko nani hapa? Unaenda barabarani ukishuhudia ukamwagia ukoko nani hapa? Pale kwa zuo umeenda kushuhudia wanawake wa kumwagia ukoko. Nishamwagia ukoko zaidi mara tatu mimi hapa barabarani. Fatu baf. Amen. Mchungaji alisema akikutukana semeni amen. Sio nakutukana, utaona mimi ndio mwenyewe Yesu, wewe umekosea. Ukienda kuhubiri kushuhudiwa, ukitukanwa sema haleluya, haya ni mafuta. Hii ni perfume pia pia pia. Toka kifua mbele. Perfume umepakwa. Kesho naenda pale pale tena. Nakuja tena pale pale. Usema hilo ni jamaa nimelushinda. Nilikuwa na binti moja ilikuwa ni hatari. Alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Kutana na wanaume watano, anambia ni naye mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Nyinyi sio wanaume, na mwanaume anaitwa Yesu. Siku moja wakamwambia akasema, wewe binti unasema na mwanaume, na mwanaume ndio anaitwa Yesu. Akamwambia tutakupiga. Akasema hamwezi kunipiga na mwanaume Yesu bwana. Ni naye hapa. Hata walarua sasa hivi. Nimwite? Yuko wapi? Semeni nimwite. Nimwite? Hapana dada. Hii dada jambazi au lichawi? Kumbe anajivuna alikuwa na Roho Mtakatifu na Yesu ndani. Haleluya. Oh haleluya. Mwanamke ukijaa Roho Mtakatifu utakabili mabaya kwa raha, kwa sababu unaye Yesu na Roho yuko ndani yako. Hakikisha mama unajaa Roho Mtakatifu. Leo kuna dini nyingi Dar es Salaam. Kama huna Roho Mtakatifu utaingia kwenye mafungu ya manabii wa uongo. Iko dini moja imezuka wiki hii hii. Nilikuwa naambia mwenyekiti, unajua kwenye pango lile kule mlimani kuna mtu ametokea anaomba kupitia fedha. Anakuja kukuombea na kuuliza, mama nataka nini? Bwana nataka, umezaliwa mwaka gani? Nimezaliwa 45. Anaenda Kariakoo kutafuta hela ya mwaka 45 analeta hapa na kuombea. Nimezaliwa 62, anatafuta hela mwaka 62. Anauliza wote hapa, kila mtu anasema mwaka aliozaliwa, alafu anakuja na zile hela, naanza kuombewa. Pepo kabisa. Tuna jina moja tu la Yesu. Haleluya. Oh haleluya. Siku ya leo ni ahadi ya Baba, nasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho mpaka atakuja juu yenu. Matendo 1 mstari wa 8. Sitaanza kusoma, nitakwenda kusoma nyumbani. Nakutajia maandiko utasoma nyumbani. Mathayo, Marko anasema hivi, Matendo 1:8, na waletea habari ya Roho Mtakatifu, lakini nanyi mtapokea. Nakumbuka mwaka fulani, mwaka juzi tu hapa, kuna watu waliwahi kuomba hapa mpaka makamasi akawatoka, akawa analamba. Yesu hapa. Yaani mtu amejazwa Roho Mtakatifu ananena hata haelewi kwa amejazwa, kwamba anafanyaje hajui, amefurika. Huyo tunasema amejazwa, sio wale wenye kuguswa tu pa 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 pa. Hapa sio Vatikani. Ukisikia pa pa bado pa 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 pa, huyo sio Roho, ni Vatikani kwa papa. Papa hapa hatuna. Haleluya. Hapa hatuna dini ya papa. Haleluya. Hapa ni wanafunzi wa Yesu wanaochukua msalaba na kutembea na Yesu. Yesu mbele, ni nyuma yake, naenda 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 mpaka nyumbani. Haleluya. Na waletea ahadi ya Baba. Leo ni siku ya Pentekoste. Wapentekoste leo wana dini moja. Leo Wapentekoste wana ibada moja. Alafu nasema Pentekoste. Hayo Pentekoste kweli dini tu. Pentekoste anafanya ibada mara tatu kwa siku. Asubuhi, mchana, jioni na usiku. Wewe ibada mara moja saa 6, nenda kwenye shughuli zako. Pentekoste. Sinjo tukupe makoti, kushoni makoti, maana kama mnapenda makoti.
Sikia, ili uwe shahidi mwaminifu wa Yesu. Naomba huko asome andiko moja, kule asome andiko moja. Alafu tunakwenda kwenye eneo la kuomba. Hebu nisomee Matendo 4:39. Soma haraka Matendo 4 mstari wa 39 tuone kitu gani kilitokea. Mwingine asome Matendo 1 mstari wa 15. Twende. CGM kwa wapi? CGM vipi? Matendo 4:39, mwingine 1:15. Twende. Matendo 4:39 vipi? We Biblia yako inasemaje? Au macho yangu ni uzee umezidi hapo? Soma sasa tuone.
Anasema alikuwa na shamba akaliuza, akaileta pesa, akaiweka miguuni mwa mitume.
Sio naotaka. Soma Matendo 10:39. 10:39. Nasema?
Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambayo walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndio sisi.
Ishia hapo. Yaani baada ya Yesu kufufuka aliwatokea wanafunzi muda wa siku 40. Wengine wakasema sio yeye, akasema mimi ni mimi jamani. Mpaka Yesu akamwambia nipeni chakula nile, ameshafufuka. Hawaamini. Nipeni chakula nile muone ni mimi, maana roho haina mwili. Wakampa samaki akala. Akamwambia ni mimi. Baada ya siku chache akamwambia nawaletea habari ahadi ya Baba, msitoke hapa. Mshirika nisikilize, kama umeokoka hakikisha unatamani kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hakikisha ndani yako una nguvu, utembei na hisia ya wokovu wa kawaida. Wokovu wa kweli ni kuchukua msalaba na kutembea na Yesu huku ukiwa na Roho Mtakatifu. Huwezi kushuhudia habari za Yesu kama huna Roho Mtakatifu. Ndio maana kanisa la leo vijana washuhudii barabarani, wanaogopa, hawana Roho Mtakatifu. Lakini waambie waimbe. Sio na wakati wa kuimba. Siku moja vijana hapo waliimba, waliimba mpaka nikaogopa. Waliimba wakapanda mpaka kwenye kenchi pale, nikasema tu hii nguvu ingekuwa nakwenda kushuhudia nao mitaani ingekuwa raha sana. Sasa nguvu ya kupanda makenchi. Makenchi. Sio nini makenchi? Kupanda makenchi kunaleta nini? Furahisha nafsi mwili. Nataka ujae Roho Mtakatifu, utoke hapa uende kwa zoo, uende Kimani, uende Zingiziwa, uende Zavala, uende barabarani, uende kwa nyumba ugonge, mama hodi hapa, nimekuletea habari za Yesu wa Nazareti aliyefufuka. Kucheza wanajitahidi. Yeah. Alafu shetani bwana mjinga sana. Iko siku moja nitasema. Yaani kuna kitu kimoja kinishangaza. Yaani siku hizi watu wamegundua kuimba sana. Matamasha ya kuimba badala ya kuhubiri injili. Hii kazi gani? Pepo tu. Kuimba tuimbe, lakini kuhubiri tuhubiri injili. Haleluya. Hey, shuhudia mtu. Hubiri mtu. Si tulienda nyumba hadi nyumba. Geti kubwa unaingia. Mimi niliingia geti moja mwaka fulani nikiwa na Roho Mtakatifu, kumbe nimeingia nyumba ya askari. Askari Field Force ana hapa tatu. Nilipoingia mle ndani nikawa naongea na msichana mmoja anaitwa Mere. Mere akatazama mama yuko pale, ningotea habari za Yesu hivi na hivi hivi na hivi. Wakati naendelea kushuhudia sikafikia mwisho, akaingia baba yake na kafimbo ka polisi. Field Force kipindi kile anavaa zile kofia nyekundu alafu anaiweka bega upande huu, ameiweka huku.
Ndio anaingia sebuleni, alafu kanikuta katoto kadogo keusi kamusa, eti Yesu Yesu. Akasema, we, Yesu Yesu. Nikamwambia nimeleta habari za Yesu Yesu. Yesu ndio nini? Nimeleta habari za Yesu. Yesu Yesu ndio nini? Roho akaniambia anza kukemea pepo kwa mtoto wake. Huku naongea huku nakemea pepo. Pepo akaanza. Nikasema pepo toka, pepo toka toka. Niliposema pepo toka toka, pepo toka, yule askari akakaa chini, akavua na kofia na fimbo akaweka chini, kwanza nitazame vipi hii habari. Akaniachia, akatubu na yeye na mke na watoto. Nakwambia Jumapili akasema nakuja kwenye kanisa unaloabudu. Nakwambia nilikuwa mnene rohoni, acha ujinga. Sio nakaa tu nakula mandazi ya bure, ufungi, uombi, ushuhudii. Nimeokoka, umezaa nini? Waliokoka wanazaa, kwani matasa? Wewe umeokoka uzai, tasa. Hey! Usipozaa mwilini mpaka Muhimbili, vipimo maalum. Usipozaa rohoni hata ndio kupima. Humuulizi mchungaji, mchungaji mbona sishuhudii? Shia kumuuliza mchungaji. Mchungaji mbona sishuhudii? Usipopata mtoto mwaka wa 5 wa mama mpaka Regents, hospitali ya matajiri, nimekuja kupima kizazi, nimekuja kupima mirija, nimekuja kupima pressure, nimekuja kupima nini, nimekuja kupima nini, nimekuja kupima nini. Hey, hey, rohoni humuuliza tena mchungaji, mbona sizai? Mbona mimi vipi? Haulizagi. Hey, kumbe umevuviwa tu, huna Roho Mtakatifu, umepitiwa tu kwa upepo wa pipi. Kwa umejaa Roho, ulete watu wengine hapa. Mgonjwa mlete hapa. Aliyeshindikana mwambie Bwana nipeleke kwenye nyumba ile. Roho akisema nenda, nenda tu, hata kama ni matajiri kiasi gani. Mimi na matunda nishuhudia mwenyewe kwa kinywa changu bila nilishuhudia na matunda hapo ngwe 16. Wengine 6 ni wachungaji. Na mmoja atakuja siku moja, wacha Ruvanda, alikuwa anacheza mpira. Nikamwambia wacha mjinga hata kucheza. Ah, mimi nacheza mpira Musa, wewe ni mjinga eh. Nitakuroga. Nikamwambia wewe huwezi kuniroga, mimi sirogwagi hata siku moja. Nikawa nahubiri sokoni, nikatoka naitwa Lejiko. Nikawa nahubiri, Roho Mtakatifu amepamba moto sokoni, hatuna maiki. Hatuna, ni mdomo tu. Yesu ni Mwokozi, Yesu anaweza, Yesu Bwana. Tuna Roho Mtakatifu ndani, hatuna supika. Nyie mnasupika hata mnanela hamwendi. Hatuna nauli. Puzi kabisa. Unajua ukitaka kubarikiwa kwa ajili ya Yesu, hata kama una hela toa. Sio nimevaa suti, nilitoa. Nilitoa. Bado nyingine. Na Jumapili ijayo nitavaa nyingine rangi ya blue. Mwambie. Inawezekana uamini. Oh, haleluya! Akasema msiondoke hapa mpaka mjae Roho Mtakatifu, nitawavika nguvu ya kuendea mashetani. Tumevikwa nguvu tuendee mashetani ya mgeule. Wanaojifanya wanajua kuroga, wanajua kutambika kule milimani. Tukiwafikia tu kiama kimefika kwao. Tunaenda na nguvu ya Roho Mtakatifu, sio na dini ya EAGT na kibao tu EAGT, EAGT mbinguni haipo. Hakuna mshirika wa EAGT mbinguni hata mmoja. Wako waliotubu dhambi na kuziacha walikuwa na kivuli cha EAGT. Sikia, usiondoke leo bila kujazwa Roho. Kama unatamani kushuhudia wengine, ujazwe Roho Mtakatifu kwanza, kwa kuwa kule kuna mashetani. Utakutana na mashetani, wakwambia wewe nani? Mwambie Bwana amenituma hapa. Siku moja nilikutana kwenda kwenye ofisi fulani, akaniambia wewe nani? Nikamwambia Bwana amenituma kwako. Nikamtajia majina yangu, akabidi apoe. Nikakaa nikamwambia Bwana amenituma kwako. Sasa amenituma kwako. Niondoke au niseme? Niondoke sema mchungaji, nikamwambia kaa chini. Eti mwandiko. Mchungaji ni kweli. Sasa aliniambia Bwana juzi, aliniambia habari zako, unakataa. Roho Mtakatifu ni nguvu ya kumsaidia yeye aliyezaliwa mara ya pili. Anayesema Yesu ni Mwokozi, lazima ujazwe Roho ili uzae wengine. Kama wazazi wetu wasingejazwa Roho, sisi tusingelikuwepo leo.
Walitabika sana, walitupwa gerezani, wengine walipata shida, nakumbuka. Walitupwa, walitukanwa, nakumbuka. Wakastahimili mapigo, wakaendelea kuhubiri. Walipotupwa gerezani wakavumilia, wakatoka wakahubiri, kwa sababu ndani kulikuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Msiondoke hapa, na waletea ahadi ya Baba. Biblia inasema wakakaa Yerusalemu. Matendo sura ya pili, moja mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. Matendo sura ya pili, Matendo ya Mitume sura ya pili, tunamalizia hapo. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza. Tuone jinsi gani ambavyo Mungu alishuka. Haleluya. Matendo 2:1. Moja, soma hapo.
Nasoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwapo wote mahali pamoja.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Kukaja ghafula kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ehe. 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 Ehe.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao.
Ehe. Ehe.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia.
Ehe. Ehe. Kama Roho ya Mungu alikuja kwa nguvu akamkalia kila mmoja, maana walikuwa wamekutanika wote eneo moja, wamekutanika wanangoja ahadi. Aliposhuka Roho akamkalia kila mmoja, akagawiwa lugha yake mwenyewe. Ukisema pa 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 utakuwa bado ta ta cha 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 cha. Unapewa lugha yako mwenyewe. Unaweza kupewa Kifaransa, sio shida. Kama hujasoma kabisa darasa la kwanza hata Kiingereza unaweza kupewa Kiingereza, itokea Mbeya. Haleluya, mimi haleluya, mimi Kiingereza kama Kiingereza, jamaa akasema huyu jamaa bila shaka amesoma sana. Ilikuwa kijijini kabisa, huyu jamaa tutakuwa tunahubiri atakuwa na kalimani. Kuja kukalimani sema how are you? Petko. Vipi? Ulikuwa unasema kwa lugha, sema mimi ulikuwa unanena umenena sana Kiingereza. Basi ni lugha, kumbe aligaiwa lugha ya Kiingereza. Hajui O A E I O U. Ukipewa Kiingereza nena, Kifaransa nena, Kinyarwanda nena, maana wewe sio Mnyarwanda. Mwarabu unasema, maana wewe sio Mwarabu. Kila akagawiwa lugha yake cha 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 cha, wote hapa wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kila mmoja alitamka, sio nzi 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 nzi, hayo pepo toka. Ukisema nzi nzi tutakuwekea mikono, pepo sambaratika hapa. Papa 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 ya ya ya, tutakuwekea mikono. Unapewa lugha, unatamka maneno yako, unahama katika ulimwengu wa kawaida. Haupo hapa, uko mbingu nyingine, umepewa vitu vipya. Leo ni siku ya Pentecost, maana yake siku ya 50 baada ya Yesu kupaa, tunakumbuka tukio. Sikia, kama sio Roho Mtakatifu, mimi hapa nishakufa siku nyingi, ushaniroga kwa hizo siku nyingi, na ushapanda karanga kwenye kaburi, na ishaota. Lakini wamegonga mwamba kwa sababu yuko mwamba wa ajabu ndani. Haleluya. Oh, haleluya. Oh, hata wakiwaza kwanza wakuniroga hata mimba haijawa, hata kubeba mimba yangu ya kuona taniroga hajazaliwa bado. Yaani kwamba anawaza kumroga mchungaji Musa hata mimba haijatungwa bado. Sasa lini itatungwa mimba kuniroga mimi? Niko ndani ya Yesu, Yesu ndani yangu. Yaani mpaka mimi nifikiwe, mpaka Yesu kwanza afikiwe. Saa ngapi? Nikija hapa usiku nakuja peke yangu, sihitaji mtu wala mke. Nasema baba shakatabo, nikiliwamusha hapa nasema hey, kashoti kameanzisha, umesogea uone na kutia mateke nganga ta. Nikifanya tu hivi anachana mbuga. Wanajua nikifanya wanachana, wanakimbia. Wanafahamu kapo kajama kafupi kembamba hata kanende pagi. Lakini moto kote mbali.
Haleluya. Yesu ni mzuri, acha maelezo. Yesu anapendeza. Ukimpata Yesu unalamba hata asali yake ishi mdomo. Ni mzuri Yesu kuliko akikupa nguvu. Yeye na shetani. Nilimwona mwaka fulani shetani anamwambia, ambia shetani, pumbavu wewe, cha ujinga wewe. Namba yangu ya kwako, chukua tuone namba yangu. Chukua namba yangu. Chukua namba. Hawezi kuchukua namba yangu. Namba yangu, kiatu changu ni cha kwangu. Muulize Farao. Alichukua kiatu cha wenzake wana wa Israeli akaishia baharini. Psh. Kama uko hapa ni msichana. Maana wasichana anasema mimi mnadengua dengua, mnataka kuwa na wokovu wa mama. Kumbe wokovu wa mama haukusaidii chochote. Wengine wokovu wa mama haukusaidii. Uwe na wokovu wa kwako, ujisimamie, uwe mwenyewe umesimama. Mwambie Yesu, leo nakutaka, nataka nijazwe, niwe shahidi wa matendo yako, niwe shahidi wa kazi zako. Mimi nimemwona Yesu, ninajua ni naye. Ukiniambia sina, ni wewe unasema, mimi najua ni naye. Ni naye, mimi Yesu ni naye. Rafiki yangu naitwa Yesu. Anakuja kwa usiku tunaongea. Naambia afanye hivi, kiki. Sasa anasema usitoke Yerusalemu. Naleta ahadi ya Baba juu ya kila aaminie. Yeye aaminie, kama hujajazwa Roho Mtakatifu leo, tamani kujazwa Roho Mtakatifu. Usio Mkristo wa jina, acha Ukristo wa jina, hautakusaidia wakati wa shida. Yesu akasema, nawaletea ahadi ya Baba juu yenu. Simama kwa miguu yako. Roho Mtakatifu yuko hapa. Maanisha. Maanisha. Wako vijana naona kama vile hawamaanishi. Kuna watu nawaona hawako tayari, wanasikia tu mahubiri, wanasikia tu neno, wanasikia tu tubunda uishe tukale ubwabwa, hawasikii kiu, hasikii kiu cha kuwa mtu mpya, hasikii kuwa mtu mwingine kabisa, ila tembee kwa ujasiri. Kuna watu watafurika hapa leo, sijapata kuona. Kuna watu watafurika hapa, lakini wanaondoka kama alivyokuja asubuhi. Usiondoke